Na baada ya taarifa hizo za dunia, tuende kwenye taarifa inaeleza kuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel amehimiza kampuni kuzingatia uwezo mkubwa wa kiuchumi uliopo katika bara la Afrika, wakati Ujerumani ikiwa na matumaini kwamba maendeleo ya bara la Afrika yatasaidia kukabiliana na uhamiaji haramu Ulaya. Katika kongamano kuhusu uwekezaji mjini Berlin, Merkel amesisitiza kuhusu uwezo wa ukuaji wa kasi wa bara Afrika, akisema kwamba kwa miaka mingi viongozi wamekuwa wakiangazia bara Asia, lakini sasa wanastahili kugeuza macho yao na kuangazia bara la Afrika. Kongamano hilo lililohudhuriwa na viongozi 12 kutoka Afrika ni sehemu ya mpango ulianzishwa na Merkel mwaka jana kuhusu ushirikiano wa bara la Afrika kama rais wa NCGI 20 tajiri zaidi duniani maarufu kama G20. Mpango huo wenye matazamio ya haraka unalenga kuzisaidia nchi za Afrika kuvutia uwekezaji wa kibinafsi pamoja na msaada wa kiufundi na kifedha katika kuboresha mazingira ya kibiashara, kupigana na ufisadi na kuboresha mfumo wa sheria.
Warum ist uns Afrika so wichtig? Afrika ist uns wichtig, weil wir Nachbarn sind, wenn man sich die Weltkarte anschaut. Und weil wir deshalb ein elementares Interesse daran haben, dass es nicht nur uns in Europa gut geht, sondern dass es
Tayari nchi za Rwanda, Ghana, Tunisia na Ivory Coast zimeanzisha ushirikiano anaotaka Merkel. Nchini Rwanda, kampuni ya kutengeneza magari ya Volkswagen imeanza kutengeneza magari yake Kigali. Ghana, Tunisia na Ivory Coast zimepokea mkopo wa kiwango cha chini cha riba wa dola kwa maendeleo.